Kutisha watu, kushika watu. Ati wewe unataka kushika Rigathi Gachagua, itawezekana? Itawezekana?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Huku hali ya wasiwasi na maandamano yakiendelea kushuhudiwa kule Mathira, manyumbani kwake Rigathi Gachagua, kama kuna jambo ambalo wananchi wamekuja kukataa ni kukamatwa kwa Rigathi Gachagua. Tayari kuna maandamano ambayo yalianza kushuhudiwa Jumatatu kule Nyeri, Mathira, kwenye eneo ambalo Rigathi Gachagua anatoka. Wananchi wamekuwa wakiandamana kila siku wakipinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kutaka kumkamata Rigathi Gachagua. Na hii inatokea tu baada ya gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya na yeye kukamatwa na kuachiliwa. Na wakati alikuwa amekamatwa, watazamaji wangu, tulishuhudia maandamano hapa nchini Kenya. Kule jijini Nairobi kulikuwa na maandamano na pia kule Kitale Trans Nzoia County kulikuwa na maandamano. Na ni kipindi kile gari la maofisa wa DCI ambalo lilikuwa limeenda manyumbani kwake George Natembeya kule Kitale liliharibiwa na wale wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira kwa sababu gavana wao alikuwa amekamatwa na kupelekwa kwenye ofisi za EACC kule jijini Nairobi. Kama William Samoei Ruto anataka amani hasa kutoka kule Mlima Kenya, sidhani kwamba atadhubutu kumkamata Rigathi Gachagua. Tayari dalili zimeanza kuoneshana ya kwamba Rigathi Gachagua amejiandaa na wananchi wanampenda, wako tayari kumtetea kwa njia yoyote ile. Alimkamata gavana George Natembeya na alijionea mwenyewe vile ambavyo hali ilivyo, na huenda ikakuwa mbaya zaidi endapo Rigathi Gachagua atakamatwa na kushikiliwa kizuizini hapa nchini Kenya. Viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wamekuwa wakimuonya William Samoei Ruto kuhusiana na kumkamata Rigathi Gachagua na madhara ya kukamatwa kwake ambayo yatatokea hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua amekuwa akikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa hata akimtusi William Samoei Ruto na kumuita one term, lakini serikali ya Kenya Kwanza imebaki kimya na haijui vile ambavyo itamfanya ili yeye asiendelee kuwa kikwazo ama tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto. Mbinu ambayo wanaweza kuitumia ni kumkamata, lakini wakimkamata ni nini ambacho kitatendeka hapa nchini Kenya? Hapo sasa ndio shida kubwa ipo, na William Samoei Ruto anaogopa fujo ambayo ikatokea kutokana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kabla ziendelee zaidi muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka akimuonya William Samoei Ruto na pia akizungumza kuhusiana na kukamatwa kwa gavana George Natembeya na nini ambacho kilishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kumkamata George Natembeya, kwa sababu zile tuhuma ambazo alikuwa ameshtakiwa nazo zilikuwa tu ni za kuwekelewa, lakini nyuma yake hii ni mambo ya kisiasa na anajaribu kunyamazishwa kisiasa asije kuwa kingpin kutoka kule Western. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Are clear. We have watched it. We have seen it all. All the tricks have been played against us. There are no more cards to play. Waluhya anasema ni mundu kumundu. Mundu kumundu. And as we do so, Governor Natembeya, shujaa kutoka upande wa Western Province, his party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, former minister wa defense, usalama wa nchi, wenye maarifa sawa sawa, because ya kuelekeza maarifa ya watu wa Trans Nzoia na watu wa Western, Natembeya anakuwa targeted, anawindwa kama antelope, kama swara, ashikwe. Na hayo maneno niliongea Jumamosi, kumbuka governor, outside All Souls Church in Machakos, because you are fully informed. Nilijua nakuja kumshika usiku, wakaja siku nzima jana, gavana anateswa, anawekelewa vikwazo, all kinds of innuendos, yani to embarrass him. Sasa bwana DCI, you are very lucky.
Kwamba hiyo magari Subaru ambazo zilichomwa na wananchi wa Trans Nzoia, you are very lucky that they are still there. Because wananchi wa Kenya wamerefuka. They can see huyu ni unyanyasaji mtupu. Gavana anagandamizwa kwa sababu ana msimamo wa kisiasa chini ya katiba ya Kenya. Wamemwachilia kwa dhamana ya 500,000 shillings. As we speak, even nikiwa hapa kuja kupumzisha mzee wetu, I was on record. Nitaenda mimi mwenyewe, I will defend governor because mimi ni wakili. Hiyo ndio nilipatiwa na wazee hawa. Mimi wakili naenda kumdefend to the highest level possible. Of course, it's before a magistrate's court. We will go. And there's absolutely, we will submit, there's no case to answer. Hii ni aibu ya Ruto na watu yake. So don't weaponize DCI. Do not weaponize EAC. Maybe mnajitengenezea vile Wakenya watawapeleka nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe. So this is it. Governor anatembea, usife moyo. Watu wa DAP Kenya, msife moyo. Tuko pamoja. Watu wa Tseikuru tarehe 29 tuinaeni. Asema tuko meongelea kenda. Because mimi nilikuwa vice president wa awamu ya 10. Kumbukeni hatukupatiwa on a silver platter kuwa vice president. We fought for it. Andu maitu maneiba hapa inangwe. Baba imwe subano. Baba e kyathi kibyo kiuzo kyathi kyathi kitwe kiuzo mubyo. Ekiu kyangu kese ke mathokoni. Twamina kwa saibande na kila kindu. Riggy G, second deputy president of the Republic of Kenya, akaongea juzi akasema mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena, ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event. It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. And we have told you openly, nikawaandikieni barua Raila na Ruto, nikwambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamkunisikiliza. So now that process which Riggy G was talking about is evident. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni hamtaiba. Na mimi hapa nikinena ba where my umbilical cord is, hatutakubali muibe. Nimeana tama kwa sekula hizi zikangeka. Haitafanyika. So if you want to arrest Riggy G, mshike, alafu atilia na Kalonzo, no nakai, izo si akimwe kadhiwa.
Na mtazamaji, huu upinzani ambao uliopo sasa hivi unaoongozwa na Rigathi Gachagua ni upinzani ambao unampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sana. Amekuwa akijaribu kumdhibiti Rigathi Gachagua kwa kumzuia kuingia kwenye mikutano, kwa kuvuruga mikutano zake, goons wanaingia kwenye mikutano zake, lakini yoyote haijaweza kumdhibiti Rigathi Gachagua. Bado Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua hasa kule Mlima Kenya sasa hivi ndio eneo ambalo William Samoei Ruto analitarajia, lakini Rigathi Gachagua tayari ni kama ameshaliteka lile eneo na kupata kura mingi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto bado anazidi kung'ang'ania watu wa Mlima Kenya kwa kujaribu kufanya maendeleo, kujaribu kutimiza ahadi zake, lakini hatujui ni nini ambacho William Samoei Ruto atakifanya sasa hivi ili hawa watu wa Mlima Kenya warudishe imani kwa serikali ya UDA. Tayari wameichukia, tayari hawataki William Samoei Ruto, Na wanasubiri tu mwaka wa 2027 ili wafanye maamuzi tofauti na kutafuta kiongozi ambaye atakuja kusimama na wao, sio kiongozi ambaye atakuja kuwasaliti kama vile ambavyo William Samoei Ruto alimsaliti Rigathi Gachagua baada ya miaka miwili na kumfanyia impeachment, kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.